Mpendwa wetu. Wenzetu watoti, nyimbo zetu zile za maombolezo, huu ndio wakati wake. Wengine wote kwa heshima na taadhima, naomba tuwe watulivu, tuweze kutoa nafasi viongozi wetu waweze kuondoka. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Mama Janet Magufuli na viongozi alioambatana nao, anaanza kuondoka hapa katika uwanja wa Uhuru. Naomba wengine wote tuwe watulivu na maafisa watatuongoza kwa ajili ya utaratibu wa jinsi gani viongozi wataondoka hapa. Ila wananchi tubaki, kwa sababu leo ndio tunaanza lile tukio la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa kiongozi mzee wetu.
Anayefuatia kuondoka ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Na mtazamaji wa TBC1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tayari amekwisha ondoka katika viwanja hivi, na anayefuata kuondoka ni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa ikiashiria kwamba kuondoka kwao zoezi litakuwa linaendelea, ambapo wananchi wengine wataruhusiwa kutoa heshima za mwisho. Na kama unavyoona makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwa anaondoka katika eneo maalum ambapo ilikuwa inafanyika ibada hii leo maalum kabisa kwa kumwaga mzee Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tatu, na huo ni kwa juu kabisa uwanja wa Uhuru ukiwa na taswira hiyo katika maeneo ya Temeke huku jijini Dar es Salaam. Na itakuwa ni zoezi linafanyika kwa siku tatu. Mwili wa mzee Mkapa utakuwa hapa hapa katika uwanja wa Uhuru na wananchi watajitokeza kutoa heshima zao za mwisho, na hii ikiashiria kwamba mzee Mkapa ameshiriki matukio muhimu ama uwanja huu umekuwa na kumbukumbu muhimu.
Anayeondoka uwanjani hivi sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Aliapa mara mbili kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika viwanja hivi mwaka 1995 kwa mara ya kwanza ikiwa ni duru yake ya kwanza, na kwa mara ya pili aliapa hapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2000 baada ya uchaguzi wa pili, na leo anaagwa kwa heshima hapa katika viwanja hivi.
Msafara wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, nao tunaomba uondoke hivi sasa.
Anayefuata kuondoka hivi sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa shughuli za serikali na mtendaji mkubwa katika serikali. Zoezi hili linaendelea hapa kwa siku tatu. Viongozi wakubwa pia watakuwepo hapa, lakini siku ya Jumanne na kwenyewe patafanyika shughuli nyingine hapa katika viwanja hivi. Na Flora, mazishi yatafanyika Lupaso kule Masasi, ambako ni eneo ambalo kijijini kabisa kwa mzee Benjamin William Mkapa, na kule wenzetu wako wanajitayarisha kutaendelea kupata ripoti mbalimbali katika maeneo tofauti muhimu.
Naam, ni kweli Amini Mgeni, maandalizi yanaendelea huko. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ameambatana na mkewe Mary Majaliwa ndio wanaingia katika gari hilo maalum Kwa ajili ya kutoka katika uwanja huu wa Uhuru, na baada ya hapo sasa itakuwa ni fursa kwa wananchi kuanza kutoa heshima za mwisho, zoezi ambalo walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu, kutoa heshima za mwisho kwa mzee Mkapa, kiongozi ambaye alijipambanua kwa masuala ya ukweli na uwazi, na ameacha alama muhimu katika taifa la Tanzania.
Msafara unaoondoka hivi sasa ni wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Msafara unaofuata sasa kuondoka ni wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi.
Taratibu viongozi wa kitaifa wanaendelea kuondoka katika uwanja huu na baadaye utafuatwa utaratibu kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Leo ni siku ya kwanza tu ya zoezi hili la kuaga mwili wa mzee Mkapa.